السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد.
Qala rahimahullahu ta'ala, babu tahrimi dhulmi wal amr biraddi al madhalim, mlango unaoelezea uharamu wa dhulma wal amru biraddi al madhalim, na kuamrisha kurejesha vile ulivyodhulumu. Mlango huu unaonyesha kwamba dhulma ni haramu, lakini ikiwa umedhulumu basi urejeshe kile ambacho ulichodhulumu. Qala Allahu Ta'ala, asema Allah mtukufu, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta yawm al-qiyama, kwamba siku ya kiyama madhalim hawatokuwa na rafiki wala mtu wa karibu. Hamim ni rafiki, ay sahib wa qarib, wala shafi'in, wala muombaji wa shafaa ambaye atakayewaombea, yuta'un, atakayekubaliwa. Yani ikiwa kama watapatikana basi hawatokubaliwa maombi yao wala ukaribu wao. Na hii ni kwa sababu watakuwa tayari wamewadhulumu watu huko duniani, wanahitajia kuyalipa yale ambayo waliodhulumu. Haya inaanzaje? Hafidh, waandhir an-nasa yawm al-azifa idh al-qulubu yawm al-hanajir kadhimin ma lidh-dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Na hapa hii ni tahdhir na indhar. Watu wana Mtume sallallahu anaambiwa hawaonye watu kuhusiana na siku hiyo, siku ya kiyama, siku ambayo kila ambacho mtu alichokifanya siku hiyo, hichi ndicho ambacho atakacholipwa. Na ikiwa katika matendo yako ulidhulumu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hataruhusu kupatikana rafiki au mtu wa karibu atakayekuja kukuombea msamaha ili udhulumiwe dhidi ya dhulma uliyofanya. Sallallahu alaihi wa afia. Wa qala ta'ala, wa ma lidh-dhalimina min nasir. Wa ma lidh-dhalimina min nasir. Kadhalika pia Allah anasema hakika madhalim hawatakuwa na mtu mwenye kuwanusuru. Hii iko wazi eh? Hawatakuwa na mtu mwenye kuwanusuru kutokana na dhulma ambayo walioifanya kwa wenzao. Kwa hiyo aya hizi mbili zinaonyesha ya kwamba jambo la dhulma ni jambo baya, na kwamba mtu ikiwa ametokea kwake yeye dhulma, basi ajitahidi aimalize dhulma hiyo baina yake na ile aliyomdhulumu hapa hapa duniani. Kama alichukua mali yake au alichukua haki yake, basi ajitahidi amalize na muombe Allah subhanahu wa ta'ala istighfar ili Allah amsamehe kabla bado hajaondoka hapa duniani. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa amma al-ahadith faminha hadith Abi Dharr al-mutaqaddim fi akhir bab al-mujahada. Ama hadithi miongoni mwazo ni hadithi ya Abi Dharr ambayo iliyotangulia katika babu al-mujahada mwishoni kabisa. Hadithi, angalia hadithi namba 111. Hadithi nambari 111. Nasemaje hadithi hii?
Hadithi ya 111, Nabii Dharr عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته fatat'imuni at'imukum ila akhir alhadith. Hadha alhadith wadih katika huu mlango. Hadithi hii ni hadithi ambayo iko wazi katika mlango huu. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ittaqu adh-dhulma fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah wattaqu ash-shuhha fa inna ash-shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum rawahu Muslim. Anasema Imam Nawawi katika hadithi ya nukuu kutoka kwa Jabir ya kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu dhulma, iogopeni dhulma. Wadhulmu huwa al-i'tida'u ala al-ghairi, wadhulmu huwa al-i'tida'u ala al-ghairi. Sawa, kwamba ogopeni kuwafanyia uadui watu wengine, ogopeni kuwafanyia uadui watu wengine kwa kuwadhulumu. Fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyama, hakika dhulma ni dhuluma nyingi siku ya kiyama. Sasa kwa maana kwamba ikiwa utamfanyia mtu uadui hapa duniani, basi utakuta siku ya kiyama aina nyingi za malipo ya ule uadui, aina nyingi za malipo ya ule uadui, ambapo kama ulichukua shilingi 10,000 ya mtu, kile ambacho utakacholipwa siku ya kiyama kitakuwa ni kikubwa zaidi kisichofanana na ile 10,000, kwa sababu siku hiyo wewe utakuwa unahitajia sana thawabu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama watu waliodhulumu wenzao atachukua thawabu zao kuwapa wale waliodhulumiwa, na yakiisha mema yao na thawabu zao ataanza kuchukua madhambi hawa waliodhulumiwa kuwapa hawa. Kwa kutakuwa na shida siku hiyo. Kwa adh-dhulma dhulumatu yawm al-qiyama. Dhulma ni dhulma nyingi siku ya kiyama. Na dhulma pia, dhulumat pia imekusudia kwa maana ya nini? Ya dhalamu, viza. Kwa sababu siku ya kiyama anasema na Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba siku ya kiyama watu watakuwa wanahitajia nuru. Siku ya kiyama ni siku ya kiza asili yake, na watu watakuwa wanahitajia nuru ili iweze kuangazia pale ambapo walipo na kule ambako wanakotakiwa kuangalia. Sasa watu ambao wenye kuidhulumu nafsi zao na kudhulumu watu wengine, basi hawa watakuwa katika viza, yani kama ni kiza basi vitakuwa vimepandana, kama ni kiza basi vitakuwa vimepandana. Na dhulma inagawanyika mara mbili, dhulmu al-abdi li nafsihi wa dhulmu al-abdi li rabbih subhanahu. Dhulma mara tatu, dhulmu al-abdi li nafsihi wa dhulmu al-abdi li ghairihi wa dhulmu al-abdi li rabbih subhanahu. Hizi mbili nadhani zinaweza zikawa wazi. Ama hii ya tatu, dhulmu al-abdu li rabbih, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kama kumbuka kwa Luqman alipomwambia mwanae usimshirikishe Allah, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa kama kuna dhulma basi hakuna dhulma zaidi ya mja kumdhulumu Mola wake, yani kumwabudu asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa amemwamrisha asiabudu isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah Bil walidaini ihsana wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budullaha wajtanibu at-taghut. Aya zote zinaonyesha ahamiyatu al-ibadatu lillahi subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutokumshirikisha yeye na chochote. Ama dhulma ya pili ni mja kuidhulumu nafsi ya mwenzake. Mja kuidhulumu nafsi ya mwenzake inaingia katika milango mingi sana. Kumdhulumu wa kumsingizia, kumsengenya, kumteta, kula mali yake bila halali, kumkopa kisha ukawa unamwambia utalipa kesho, kesho kutwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelieleza hilo, matlul ghaniyu dhulmun, kwamba mtu mwenye uwezo wa kulipa deni akirefusha akawa hataki kulipa, kila siku nitalipa kesho, nitalipa kesho kutwa, kila anapopata pesa anaona matumizi yameongezeka, anaingiza kwenye jambo fulani. Mtume sallallahu anasema hii ni dhulma, hii ni dhulma. Lakini fa idha utbi'a ala mali'in falyatba, huyu mwenye kudai akigeuziwa deni lake kupelekwa kwa mtu mwenye uwezo wa kulipa, basi na afuate. Kwa jambo hili pia linaingia katika nini? Katika dhulma, lakini dhulmu shakhs li ghairihi, thumma dhulmu shakhs li nafsihi, dhulmu al-abd li nafsihi, kuidhulumu nafsi yake kwa maana ya kufanya maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yaridhi katika madhambi. Huyo anaidhulumu nafsi yake, kwa sababu mwanadamu ataadhibiwa roho na nini? Na kiwiliwili. Ataadhibiwa roho na kiwiliwili, kwa sababu roho na kiwiliwili ndivyo vilivyofanya maasi. Maana yake kwa sababu vyenyewe ndivyo vimefanya maasi, basi ni lazima ikiwa itatokea adhabu basi aadhibiwe hivyo viwili. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake kwa kuingiza katika maasi. Nasallallahu salama wal afia. Naam. Shasema wattaqu shuha, ogopeni shuha. Shuha kwa lugha nyepesi kwa Kiswahili tunasema kama uchoyo, lakini ina maana pana sana. Wanasema mchoyo ndio mroho na mroho ndio mchoyo. Lakini Waarabu wanatafsiri neno shuha kwa maana alhirsu ala almal, alhirs ala almal au at-tama'u ala mali alghairi, au at-tama' ala mali alghairi, ay wattaqu at-tamaa ala mali alghairi, kwamba ogopeni kutamani mali za wengine. Ogopeni kutamani mali za wengine. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja kwa sababu miongoni mwa sababu za kuingia katika kudhulumu ni nini? Ni kutamani mali za wengine. Kwamba wewe una mali yako lakini tamani mali ya wengine. Una nyumba unataka nyumba ya mwenzako. Una gari unataka gari ya mwenzako. Una pikipiki unataka pikipiki ya mwenzako. Au huna lakini ukawa wewe siku zote ukiwaza kwamba leo kama nitapata ile, nitapata na kile, nitapata na kile. Ukafikia sasa unawaambia watu uongo, wakikuazima unachukua. Mtu akivaa kofia unaipenda. Ni azime, ukishaazimwa hairudi tena. Wa hakadha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atahadharisha aliposema ittaqu dhulma, kisha akasema wattaqu ashuha, kisha akasema fa inna dhuluma dhulumatun yawm alqiyama, na akasema fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, kwamba hii tabia ya kutamani mali za watu imewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu, kwamba walikuwa wanatamani vya watu, wanakwenda wanachukua kwa udanganyifu, kisha baadaye wanashindwa kurejesha. Hili liliwafanya waangamie. Qala hamalahum ala an safaku dimaahum, jambo hili limewafanya wamwage damu zao. Majambazi leo ambao wako njiani wanasimama na mabunduki, wanaweka magogo barabarani kwa ajili ya kuzuia mabasi au magari ya mizigo na kadha. Sababu ni nini? Ni kutamani mali za wengine. Wanakuja wanawazuia, wanawanyang'anyeni mali zenu, wanaondoka. Na wakati mwingine wanaweza kusababisha basi kuanguka au gari kubwa kupinduka. Ibadi kwamba likipinduka nafsi ya dereva ikifa na kondakta au na nani, lakini kile kilichoko nyuma kule Fanyaje? Nadhani nimekumbuka, nadhani Morogoro wakati fulani gari la mafuta lilianguka, watu wakaenda kila mmoja na dumu lake kwenda kuiba, sijui ikawaje, betri likatoa cheche, wote wakawa wamekufa zaidi ya watu takriban 100 au kadha, kama mkoa hapa. Hao wote damu zimemwagika kwa sababu hiyo. Wastahallu maharimahum, kadhalika pia walihalalisha maharim, yani zile maharim ambazo zilikuwa kwao ni haram, kwao wakazihalalisha. Na istihlal almaharim inaingia katika amwal na inaingia katika wanawake. Istihlal almaharim inaingia katika amwal na inaingia katika nini? Katika wanawake. Wale ambao wanaiba mali za watu ambazo ni haram, wamezihalalisha zimekuwa zao. Ma tastahil mala akhik. Wazi? Naam. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Nadhani tusikilize adhana. Adhana itakuwa adhana au Naam, tuendelee. Tuendelee. Naam. قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. Hii hadithi ya pili, hadithi ya 204 kwa mtiririko wa kitabu, hadithi ya pili katika mlango. Anasema Imam Nawawi katika hadithi ya nukuu kutoka kwa Abi Huraira ya kwamba Mtume rehma na amani ziwe lake amesema latuadunna au latuaddanna. Nasikia Sheikh Uthaymeen anasoma latuaddanna bi fathi dal. Wazi? Latuaddanna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, kama kwa hakika si vinginevyo ni lazima mtatekeleza haki kwa wenyewe, yani mtatekeleza haki kwa wenyewe, kwa maana kila ambacho mlichokichukua kutoka kwa watu basi mtatakiwa mkirudishe. Kila mlichokichukua kutoka kwa watu bidi mkirudishe. Wazi? Au kama ulimdhulumu mtu basi haki yake ataipata siku ya kiyama, hivyo itakavyokuwa. Au kama ulimdhulumu mtu haki yake ataipata. Na kila mmoja aangalie nafsi yake, kachukua cha nani, anadaiwa na nani, ili ajiandae kulipa, kwa sababu dhulma dhulumatu yaum al-qiyama imetajwa. Wa taqushuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, na kwamba wanadamu Islamu akijifunza na kukua katika mazingira ya kutokutamani vya wenzake, inakuwa hii ni tabia nzuri ambayo itamwepusha yeye na mambo mengi sana mabaya. Allahu musta'an. Tunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarna. Hatta yuqada, yuqada bimaana yuqtas min alqisas, min alqawad. Alqawad bimaana ايش؟ Alqisas. Hatta yuqada lishati aljalhai, afanyiwe kisasi mbuzi aliyekuwa hana mapembe. Shatul jalha hiya shatu allati laysat laha qarnun, ni mbuzi ambaye hana mapembe. Mbuzi ambaye hana mapembe huonewa sana na mbuzi mwenye mapembe. Mnajua wafugaji. Yaani mbuzi mwenye mapembe akimwona mbuzi hana mapembe, hata kama kapita zake pembeni, basi ataenda atampiga hata ampige pembe tena tumboni. Almradi kwamba yule mbuzi awe amekimbia au kadha, na hasa akiwa dume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mfano. Lakini anasema Sheikh Uthaymeen, yeye anasema kwamba hii ina maana ya kwamba visasi siku ya kiyama vitakuwepo mpaka kwa wanyama. Visasi siku ya kiyama vitakuwepo mpaka Mpaka kwa wanyama kabla ya kugeuzwa kuwa mchanga, basi kila kimoja kitakuja kutoa kisasi, kufanya kisasi kwa mwingine, sababu wanyama na wadudu na wengine wote watakuja kuwa mchanga, hawana hukumu ya kuingizwa motoni, lakini kabla ya hapo utafanya kisasi. Na hii ni mubalagha, hii ni mubalagha wa jambo la kutekeleza haki, na kwamba ukifanya jambo ujue litalipwa, na utalipwa siku hiyo, siku ambayo wewe pia unahitajia kulipa, lakini hutakuwa na kitu isipokuwa kile ambacho wewe unatakiwa ulipe. Hatta anasema hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarna. Wazi? Hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarna, yani mpaka alipwe kisasi cha mbuzi mwenye mapembe kufanyiwa kisasi na mbuzi asiyekuwa na pembe. Tunasema aljalhau ni allati laysat laha qarna, na qarna ni mwenye mapembe. Wazi? Wa kadhalika fi dalilu ala anna albahaima tuhshar yawm alqiyama. Pia kuna dalili kwamba wanyama pia watafufuliwa, yani inapokuja kupigwa lile baragumu la kufufuka, si wewe tu na mimi ndio tutakafufuka, la, vyote vitafufuliwa mpaka wanyama. Vyote vitafufuliwa mpaka wanyama. Na maneno ameyasema Allah Subhanahu wa ta'ala, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amsalukum. Umamun amsalukum, yote hawa ni umma mfano wenu. Sawa, hakuna kilichobaki hata kimoja. Kama jinsi ambavyo tutakavyofufuliwa sisi, na wao pia watafufuliwa, kwa sababu kuna ummatu tuyur na wenyewe wana habari zao. Kuna ummatul bahaim, ndege wanadhulumiana wao kwa wao. Kuna ummatu sibaa, akina simba hao, akina nyati, wakina chui na wengineo. Wazi? Wote hawa watafufuliwa kama jinsi ambavyo tutafufuliwa sisi. Allah anasema ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha chochote katika kitabu. Lakini dalili pia kufufuliwa hawa wanyama na viumbe wengine, Allah anasema wa idhal wuhushu hushirat. Wazi? Hii pia ni dalili ya jambo hilo. Rawahu Muslim, hadithi ya Imam Muslim. Qala rahimahullah فيما نقله عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كنا نتحدث عن حجة الوداع والنبي صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا ولا ندري ما حجة الوداع حتى حمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه ثم ذكر المسيح الدجال فأطنب في ذكره وقال ما بعث الله من نبي إلا أنذره أمته أنذره نوح والنبيون من بعده وإنه إن يخرج فيكم فما خفي عليكم من شأنه فليس يخفى عليكم إن ربكم ليس بأعور وإنه أعور عين اليمنى كأن عينه عنبة طافية كأن عينه عنبة طافية ألا إن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا ألا قد بلغت قالوا نعم قال اللهم اشهد ثلاثا ويلكم أو ويحكم انظروا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. رواه البخاري وروى مسلم بعضه. رواه البخاري وروى مسلم بعضه. Tusome hadithi au tuishie hapo? Ana shakuwa nusu na 30. Ala hadithi ndefu pia taji sharh. Naktafi bihadha, Allahu a'lam, sallallahu alaihi wa sallam baraka ala Muhammad wa alihi wasallam.